Nilikuwa nasikia watu wakisema kuhusu maisha ya Iran, walisema kwamba kwa uhakika kabisa wafanyakazi kule wanaongezewa mishahara na matibabu ni bure kabisa. Kwanza nilivutiwa na hiyo habari, nikaanza kufikiria kama ni hivyo basi maisha yao lazima yawe rahisi sana. Lakini siku moja nikapata nafasi ya kusikiliza simulizi za watu wanaoishi huko kweli. Ndipo nilipoanza kuelewa kwamba si kila kinachosikika huwa ni kweli kamili. Nilisikia kuhusu wafanyakazi wa hospitali, madaktari na wauguzi wanaofanya kazi kwa bidii kubwa, lakini bado wanakumbana na changamoto za mishahara midogo au kuchelewa kulipwa. Nikajiuliza moyoni, hii ndiyo ile ya kuongezewa mishahara niliyokuwa naisikia? Alafu nikachunguza kuhusu matibabu. Ni kweli kuna msaada wa serikali na bima ya afya, lakini si kila kitu ni bure. Watu bado wanapaswa kutoa pesa zao wenyewe, hasa kwa matibabu makubwa au hospitali binafsi. Swala hili limeibuka tena hii leo. Serikali ya Iran imerahisisha maisha ya raia wake wakati huu wa vita kwa kuongeza mishahara ya wafanyakazi wa umma. Ongezeko hilo ni kubwa la asilimia 60 na la aina yake kutokea nchini humo. Sekta binafsi zimeambiwa zitafata ongezeko hilo pia kwa wafanyakazi wake. Mabadiliko mengine ni pamoja na usafiri wa umma Iran ni bure. Wahanga, majeruhi na wagonjwa watatibiwa bure katika hospitali za serikali, na elimu kwa wanafunzi wote zitatolewa mtandaoni. Masomo hayatasimama kabisa.